Vipi?
Nitawafunga na hizo maandazi yote mmebeba na kila kitu.
Akuje na kamba refu.
Eh.
Siku ingine umefunzwa lesson.
Eh.
He, huyu ako wapi? Time yangu imefika. We, uko wapi? Huyu mtu. We nani? Kuja kama unanisikia.
Nakuja. Niambie.
Sasa nataka kwenda kazi. Kuna mahali wameniita huko, nataka kwenda kazi. So kitu nataka ufanye, tunakumbuka tukitoka kwa huyo mama tu kutoka vizuri. Unaelewa?
Mama wa duka.
Sasa mimi unakuja na kelele ya nini?
Ehe, ehe, ehe.
Si ungekuja tu vizuri vile ulikuwa, vile tulikuwa na wewe, na unaleta mwingine kwa nini?
Huyu ni girlfriend yangu mwenye alinipea hiyo pesa. Ndio maana nikakupea wewe pesa ambayo icho waka ile tu. Na unajua unasovoka kitambi, unakula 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 unakula, utaki na kuna sasa weka hapa pesa, sijakuja entertainment hapa.
Sina mwenye anakula, mimi nakopesha pesa namkopesha na anakula.
Nini sasa?
Naona anakula.
Nakuuliza sasa umeleta
Anakulanga hivi.
Tebu pesa unaleta
So, tu kutoka vizuri. Kwa hivyo nataka mimi wakati naenda enda huko. Uongee na yeye umuulize like kuna vitu ambavyo tulikuja nazo hiyo budget. Tunauza tuchilipe au ako na pesa tumrudishie. Unaelewa? Alafu pia nimempigia simu. Kwa hivyo ukifika hata atakwambia kwamba Julius alikuwa amenipigia simu.
Sasa mwambie naenda. Unaongea na yeye mimi
Mimi nimempigia simu kwamba kuna mtu natuma huko. So ni wewe kwenda alafu kumuuliza ulikuwa umepigiwa simu na Julius? Haya, kama ulikuwa umempigia hiyo report alikuwa amekwambia like hizo vitu tuuze tuchilipe ama tukurudishie tupe pesa yetu.
Okay.
I think hapo nimeeleweka.
Yeah.
Mimi kuna kazi ambayo imetokea, nataka niiwahi niende nione. Eh? Maybe tutapatana jioni jioni.
Sawa, wewe ishia jo.
Wewe tembea.
Sawa.
Enda umuone alafu tutakutana alafu uone.
Sawa. Bye.
Bye tu.
Na huyu Julius amenipigia simu. Si wakuje tuongelee hii maneno ishe, waone kama niwapee pesa yao ama wanirudishie vitu zangu niwapee pesa yao, ama waende wauze hizo vitu watumie hiyo pesa. Mimi naweza wachia tu ndio tumalizane tu, nisiwe na roho ya kuwashughulikia watu wengine, ama nisiwe na roho ya kuhangaika juu ya pesa za watu. Mimi sikuwa nataka kubeba watu kwa moyo wangu. Mimi nilikuwa nataka wakuje vile mzee hiyo Julius amenipigia simu akaniambia atakuja. Mimi naomba akuje ama nimpigie tena, kwani ameenda akasahau. Mimi nataka nitoe hiyo kitu kwa moyo wangu. Tusameana, sitaki hiyo mambo ya kukaa na moyo wa kubeba watu. Mimi nataka tumalizane na wao hiyo pesa, wauze hizo vitu, waongezee kwa ile pesa niliwapea, ama niwapee pesa wanirudishie vitu zangu. Mimi niendelee na kazi yangu, sitaki kubeba watu kwa roho yangu. Roho yangu sitaki kubeba watu. Si wakuje haki. Haro. Haro. Kwani umeenda wapi na umeniambia unakuja? Mimi nakuongoja. Si ukuje haraka tafadhali tuongee. Mimi sitaki kubeba watu kwa mioyo yangu, nataka nifunguke. Nikibeba watu naona kama moyo yangu imechafua. Kuja tuongee. Nakuongoja. Na
Niaje mama?
poa.
Tuko hapa na Julius. Amenituma tuongee kidogo.
Umesema amekutuma Ameshanipigia simu.
Oh, amekupigia? Ameniambia nikuje hapa tuongee ile maneno. Si unajua vile kulikuwa last time. Sasa ameniambia tukuje hapa tuongee. Juu hata ameniambia umeelezea upendi kubeba mtu kwa roho. Enyewe ilikuwa mbaya last season, lakini si unajua unaelewanga hasira. Mimi hapa nalipa rent ni mara mbili, unaelewa? Mama, sasa unaelewa hiyo. Sasa kulipa rent huku na huku, hata wewe unaelewa kama wewe ni mama.
Naelewa, lakini kulingana na hiyo njia mlikuja haikuwa njia mzuri. Na mimi mwenyewe kwanza sikuwa nimekujua. Si unaona? Mimi ndio nimeona vile mlikuja haikuwa njia mzuri, juu mlikuwa inakaa kama mlikuwa mmepanga vita. Si kama mlikuwa mnataka kuja kunichapa. Muona vile mmebeba vitu zangu. Mimi sikuwa nataka kubeba watu kwa roho. Mimi nimeona wacha nimpigie Julius, nimwambie akuje tuone vile tunamaliza hiyo maneno. Sasa ndio utaniambia vile amekuambia.
Anyway ni sawa, lakini ni ameniambia tukuje hapa tuongee. Tuongee tumalize. Sasa ameniambia kama utakubali turudishe, utulipe ama tuuze tulipe tujilipe kivyetu. Pia ameniambia tu hiyo itakuwa sawa, bora tumeelewa.
Sasa mimi ndio nilikuwa nasema kwa zile pesa zenu nilikuwa nilibakisha ngapi?
Tumeelewana. Mama, ulitupea ngiri 8 na ilikuwa ngiri 10.
Oh, ilibaki ngiri 2.
Ngiri 2.
Na hizo vitu mmeshachukua nadhani zimeshapita hiyo ngiri 2.
Sasa hatuja
Lakini mimi sitaki kushughulika naye juu mmeshachukua, mmeshanipea aibu kwa watu, watu walichapa wakiniangalia. Mimi nilikuwa nasema hivi kwa sababu sitaki kubeba watu kwa moyo wangu. Nyinyi endeni muuze hizo vitu, mumalize hiyo, mjaze hiyo pesa yenu na mkuje tumsameane tumalize hiyo maneno.
Lakini mkisema hivyo pia ni sawa. Juu hata mimi pia niko na hiyo pressure juu. Ukaona vile labda alirudisha vitu kutoka kwa nyumba ndani, akaandika kafuli ngapi? Kafuli 2. Sasa mimi na hiyo pressure yote nikaenda kwake. Sasa kumwambia akaniambia sijui sasa nilimpea niekee akapeana kwa mama. Hata wewe unaweza nini tu vile anapea mama. Nikajua maybe kuna kitu kati ye. Sasa hiyo pesa pia ni kama nitakupelekea.
Si ndio hiyo mimi nimekubali kwa hayo yote mlinifanyia, mimi nimewasamea, sitaki kubeba watu kwa moyo, ndio nimekuambia. Kwa hiyo 2000 nilikuwa nimebakisha. Mwende muuze hizo vitu, mjaze hiyo pesa, tumalizane.
Lakini ni sawa, naelewa ukifanya hivyo ni sawa. Hata mimi pia sikutaka tuende hivyo, umejua.
Ndio maana mimi niliona pesa zingine kwanza nyinyi ni watoto wadogo, mmekuja kwangu. Mimi mwenyewe nilimwambia nikitoka matanga nitamuita akuja achukue. Lakini badala angekuja pole pole mkakuja na fujo. Mimi nilikubali hiyo yote. Na vile mlifanya nikakubali hiyo yote. Mimi hata sitaki kuenda kuwastaka ama kufanya nini. Mimi ni ile nimewaita tumalizane na tusameane. Hata kwanza tayari nimesha kusamea kwa sababu umefika uso wangu. Tumemalizana, karibu kiti ukae tukakunye pamoja.
Asante mama.
Tusherekee pamoja kwa sababu mimi sitakangi kubeba mtu. Mimi niliona mimi ndio nilikuwa na makosa. Nilikuwa na makosa lakini sikuwa na makosa kubwa kwa sababu mimi nilimwambia nikirudi akuje na hakukuja na usalama.
Oh.
Alikuja, mlikuja na mbio. Lakini kwa haya yote imeisha.
Ni sawa mama.
Sasa mimi tumesameana wote tukunywe, tumwachie tu Mungu.
Sawa, tuachie Mungu jamani we.
Karibu chai.
Asante, asante.
Karibu chai.
Asante mama. Chai yenyewe ni tamu mama.
Wacha nikupatie na kakitu tukule naye hapo.
Eh.
Mimi sina ubaya.
Eh.
Ni ile tu hakukuja pole pole vile tuliongea, alikuja na mbio.
Eh.
Labda ni vile mliona mmetupiwa vitu nje mkaona aibu. Na mimi sikuwa najua hiyo yote.
Eh.
Na mungekuja pole pole lakini mkakuja na nguvu.
Naelewa mama.
Mimi nimewasamia. Pia tukunywe.
Sawa mama.
Mungu awabariki. Mimi haya yote imeisha, najua nimemaliza na deni. Na deni sio mzuri. Tunajua madeni ni wengi wanabaka lakini madeni sio mzuri.
Sio mzuri.
Sio mzuri. Ngoja tusherekee hii.
Sasa tusherekee. Hiyo ikuwe hivyo, mtu hata akiona mtu mahali asikuwe na hiyo chuki, si unaelewa?
Hata tukikutana mahali tusikue na chuki na mwingine.
Eh.
Tuwe tusalimiane vizuri, tucheke pamoja, tukule pamoja.
Mm.
Hiyo Ndio maisha mazuri.
Sasa hapo umeongea mama.
Sisi hatuna mambo mbaya. Na sio vizuri najua, kwa sababu kesho utakuja kuanza kuepa hivi hivi, usikuje kununua kwangu. Mimi nimewakaribisha tukue pamoja.
Enye hata vile Ni hata vile nilitoka hapa hiyo siku, nikaisa mam, vile nakwambia nirudi kwa nyumba hivyo. Si nikapea mtu hiyo pesa. Kwanza akaishika hivi vile nimeshika hii ngumu hii. Ati hii ni nini anipea? Nikamwambia hiyo ndio nimepata. Nakwambia alirusha, nikashangaa, tu vile tumekuwa huko tena. Kurudi kwa nyumba mam, we nikakumbuka tu vile tulinini huko, nikasema yenyewe nitaficha wapi mimi, nitaficha wapi juu. Na denyewe amenipimpia do. Denyewe sijatosha, nikasema tu guys, sasa nikakuwa na hiyo aibu, nitatembea aje nikinini watu.
Pole kwa hayo. Unajua tumestuka kwenyewe, nimestuka nayo kutubiwa vitu sio mzuri. Lakini pole kwa hayo yote.